Ndugu zangu, ninawasalimu tena kwa mara nyingine tena kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Awali ya yote nichukue nafasi hii ninaposimama mbele zako mpendwa msikilizaji wangu au unayefuatilia kuangalia mfululizo wa masomo haya, nichukue nafasi hii kukushukuru sana wewe ambaye umekuwa ukifuatilia kuanzia lile somo la kwanza, somo la pili na hatimaye katika somo la tatu na la nne sasa. Mungu akubariki sana kwa wewe ambaye uliochukua hatua kuweza kuendelea kulifuatilia somo hili. Ninaamini kwamba kupitia katika somo hili unafunguliwa katika maeneo mbalimbali. Na hiyo ndiyo kiu yangu ya mimi kuja mbele zako ili niweze kushirikiana na wewe katika mfululizo wa masomo haya. Mungu akubariki sana. Mungu awabariki sana wale wote ambao mmeendelea kupitia katika akaunti yetu ya kanisa Iringa Central Church YouTube channel. Wengi mmeweza kusubscribe. Mungu awabariki sana. Na wale ambao mmepitia katika ukurasa wangu wa Facebook, nimeona viewers katika somo lililopita zaidi ya 200 na kitu. Kwa kweli Mungu awabariki sana. Najisikia vizuri na faraja sana pale ambapo wengi mnaendelea kufaidika kupitia katika mfululizo wa masomo haya. Kwa jina naitwa Mchungaji Raphael Kitine, mchungaji wa kanisa la TAG ICC Lugalo au kwa kirefu ni Iringa Central Church. Tupo katika eneo la Lugalo katika manispaa ya Iringa, ndiko ambapo kanisa letu linapatikana hapo. Nichukue nafasi hii kukukaribisha pia. Unaweza kufika kanisani ukapata huduma mbalimbali zaidi ya hizi ambazo tunashirikiana na wewe kupitia katika mitandao ya kijamii na maeneo mbalimbali. Mungu akubariki sana. Sasa katika mfululizo wa masomo yetu, kumbuka tunajifunza umuhimu wa kuvaa silaha za Mungu. Na andiko letu ambalo linatuongoza mafundisho haya linapatikana kwenye kile kitabu cha Waefeso sura ile ya 6 ule mstari wa 11 ambao Biblia inasema vaeni silaha zote za Mungu. Na katika mfululizo wa somo hili tumejifunza wiki iliyopita, tuliweza kujifunza umuhimu wa kila mwamini kuwa na hamu ya kutangaza habari njema. Hilo ndio somo ambalo tuliweza kujifunza ikifananishwa na kama kuvaa viatu miguuni mwetu, ikiwa ni moja ya silaha muhimu sana ya kujikinga na mashambulizi ya shetani. Bila shaka kwa muda wa siku hizi 7 au siku ambazo tangu mara ya mwisho nilipokuwa mbele yako, utakuwa umeshachukua hatua ya kuweza kushuhudia watu wawili watatu au zaidi, umeweza kuwashuhudia habari njema. Kama umefanya hivyo, nikupongeze sana, Mungu akubariki. Sasa leo tunaendelea na mfululizo wa somo letu. Leo tunakwenda katika ule mstari wa 16. Nitasoma katika Biblia yangu wa Efeso sura ya 6, nitasoma ule mstari wa 16. Biblia inasema, zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Hili ndilo ambalo andiko ambalo linatuongoza katika mafundisho yetu katika siku hii ya leo, kwamba zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani, ambapo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule adui. Efeso 6 ule mstari wa 16. Sasa katika mfululizo wa somo letu hili ninapenda nianze kukuletea ufafanuzi wa maneno mbalimbali yaliyopo katika mstari huu. Kwa hii kwa malengo ya kwamba ikusaidie ukifahamu maana ya maneno na jinsi yalivyotumika katika mstari huu, itakusaidia sana uweze kulielewa somo. Kwa hiyo kwa muda kidogo nitatumia nafasi hii kuweza kukupa ufafanuzi wa maneno ambayo yanapatikana katika mstari huu. Biblia inasema, na zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani. Kwa hiyo hapa katika mstari wa 16a tunaona kuna maneno mawili ambayo yanahitaji ufafanuzi zaidi, na ukiyaelewa hayo utakuwa umelielewa somo kwa ujumla. Neno la kwanza, kuna neno ambalo linasema ngao, na neno la pili inasema kuna neno ambalo linasema imani. Hiyo katika sehemu ya kwanza. Na katika sehemu ile ya pili au sehemu B ya mstari huu inasema, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Hapa napo pia tunapata maneno mawili. Maneno hayo mawili tukiyafahamu yatatusaidia sana kulifahamu somo. Neno la kwanza, mishale. Ni vizuri kufahamu hiyo mishale ni nini.
Lakini mwisho pale inasema yote ya moto ya yule mwovu. Kuna neno limeitwa hapa mwovu. Ni vizuri kumfahamu huyo mwovu ni nani. Tukifahamu mwovu ni nani, tukifahamu mishale ni nini, tukifahamu imani ni nini, tukifahamu na ngao ni nini, tutakuwa kwa ujumla tutakuwa tumekwisha lifahamu somo na tutakuwa tumekwisha pia kuelewa kwa nini Mtume Paulo aliamua kuandika haya, akawaandikia Waefeso, na sisi siku hii ya leo tunafaidika kupitia kwenye mstari huu. Sasa tuanze ile sehemu ya kwanza inayosema ngao, kwamba tuseme ngao ni nini, maana ya neno ngao, kwamba ngao ni kitu bapa chenye mshikio kati kilichotengenezwa kwa ngozi au kwa mti au kwa madini ya chuma, chenye kutumika katika kujikinga na mikuki au mishale katika mapigano. Nyakati za leo ni mara chache sana kuweza kuziona ngao, lakini unapotembelea mfano jamii ya Wamasai unaweza kukuta wao bado wanatumia ngao, kwamba ukienda kwa Wamasai utakuta wameshika ngao, na zile ngao za Wamasai nyingi wanazitengeneza kwa ngozi, lakini kwa ajili ya kazi hiyo hiyo, kwamba hiyo ni ngao. Kwa hiyo ngao tunasema ni kitu bapa ambacho kiko bapa, lakini katikati kinakuwa kina mshikio, lakini hicho kitu kinaweza kikatengenezwa ama kwa ngozi ama kwa mti au kwa madini ya chuma, lakini kwa lengo moja tu. Lengo la ngao ni kuzuia mishale ya mikuki hata risasi kupenya ndani ya mwili wa askari. Tunaona unaposoma kwenye kile kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili, sura ile ya 26 ule mstari wa 14, Biblia inasema Uzia akawafanyizia jeshi lote ngao na mikuki na chepeo na deraya. Hayo ni maneno ambayo yanaandikwa kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 26 ule mstari wa 14. Mfalme Uzia alikuwa ni mfalme wa Yuda ambaye alianza kutawala. Unaposoma Mambo ya Nyakati wa Pili kuanzia ule mstari wa kwanza pale, unaweza kukuta unaanza kumueleza huyu Uzia ni alikuweje. Uzia alikuwa ni mfalme ambaye alitawala wana wa Israeli, lakini upande wa Yuda, na alianza kutawala akiwa na miaka 16, na alichukua nafasi ya mfalme Amazia ambaye ndio alikuwa ni baba yake. Na mfalme huyu anapata sifa moja kwamba anapoingia kwenye utawala wake aliona ni vizuri aweze kuliimarisha jeshi na kwa kuwatengenezea au kwa kuwapa zana nzuri za kivita. Na sasa ndipo sasa anaziorodhesha zana hizo ni zipi, kwamba moja aliwafanyizia ngao, tunaona kuna ngao inatajwa pale, lakini kila zana ya pili aliwafanyizia mkuki, lakini zana ya tatu aliwafanyizia chepeo. Chepeo bado hatujafika, tutafika mahali tutakuja kujifunza baadaye. Lakini pia aliwafanyizia silaha nyingine inaitwa deraya, tayari tulikishajifunza kwenye diria haki kifuani. Kwa hiyo hizi ni zana ambazo mfalme Uzia aliwatengenezea. Sasa kitu cha kujiuliza sisi siku hii ya leo kama wana wa Mungu, je, ni sawa kabisa kwamba na sisi mwandishi anapozungumza Paulo kwamba tutwae ile ngao ya imani, basi tutengeneze ile ngao na tuanze kutembea mitaani tumebeba ngao, ndiyo maana yake hiyo? Mimi nafikiri si haikuwa maana yake hivyo, lakini neno ngao hapa linatumika tu kama kielelezo, kwamba mwandishi analitumia neno ngao kama kielezo chenye kuonyesha umuhimu na msisitizo mkubwa wa kila mwamini kuwa na imani katikati ya vita vya kiroho vinavyomzunguka, na analinganisha na ule umuhimu mkubwa wa askari kutoa au kuitumia ile ngao anapokuwa katika uwanja wa mapambano. Kwa hiyo mwandishi hapa hana maana ya kwamba sasa sisi kama wana wa Mungu sasa tuanze kubeba sasa ngao, tutengeneze ngao likubwa, tuanze kutembea nayo mitaani. Hapana, hiyo sio maana yake hiyo. Maana yake ni kwamba kuna kitu kinachofanana na ngao ambacho sisi tukifahamu ule umuhimu wa hicho kitu na umuhimu wa ngao, basi itatusaidia sana kuwa makini sana kuweza kutumia. Kwa hiyo hiyo ndiyo maana yake anachokizungumzia. Kwa hiyo ngao ya imani, kwamba anaposema ngao, maana yake tunatakiwa tuone ule umuhimu wa imani kama ilivyo ule umuhimu wa ngao. Sasa kwa neno hilo linatupeleka tena kwenye kuangalia zaidi ngao ya imani. Sasa imani ni nini? Kwamba unaposoma mwandishi aliandika kitabu cha Waebrania sura ile ya 11 ule mstari wa kwanza, Anaandika maneno haya kwamba basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Hiyo ndio anatoa tafsiri sasa maana ya imani. Kumbuka tunataka tuangalie sasa ngao ya imani. Tumeona ngao ni nini? Sasa ni vizuri tuone sasa imani ni nini. Kwamba sasa imani maana yake ni ule uwezo wa kuwa na uhakika katika yale unayoyatazamia, lakini pia unakuwa na uwezo wa uhakika, lakini pia unakuwa na uhakika wa mambo ambayo yasiyoonekana kwa macho, kwamba unakuwa na uwezo wa uhakika katika yale unayotazamia, lakini pia unakuwa na uhakika yale mambo ambayo yasiyoonekana kwa macho. Sasa somo la imani ni pana sana, kwamba unaweza ukajifunza imani katika maeneo, katika kona nyingi za kuelezea imani. Unaweza ukajifunza imani kwa maana kama ni kiini cha mafanikio ya mwamini, imani kama ndio kiini cha wokovu. Lakini imani katika somo hili limetumika kama silaha. Kwa hiyo tunakwenda kujifunza imani kama silaha ya kujikinga na mashambulizi ya kiroho na kimwili kutoka kwa shetani. Hiyo ndio maana tunaitazama hiyo imani. Ndio maana kuna Waefeso katika mstari wetu huu ambao tunaoangalia unasema kwa ajili ya hiyo hiyo imani kwamba iweze kutusaidia kwamba kuweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule adui. Inasema ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule adui. Hiyo ndio maana ya imani. Kwa imani hapa tunaitumia kama sasa silaha sasa ambayo ukiitumia basi utakuwa na uwezo kuizima mishale ya yule adui. Sasa hapo linatupeleka kwenye kitu kingine tena. Sasa hiyo mishale ni nini? Tukijua mishale tutazidi kulielewa somo zaidi. Tunaposema mishale ni nini? Baada ya kuona ngao, tuone mishale. Mishale tunasema ni kipande cha mti kilichochongwa na kutiwa chembe cha chuma nchani, kwamba ni mshale na ni kipande cha mti ambacho kinakuwa kimechongwa, ambacho ni chembamba, na huku katika ncha kinawekwa chembe cha kinaweka kichuma fulani ambacho kina ncha kali ambacho hurushwa kwa upinde. Ina maana kwamba mshale peke yake huwezi kuurusha mshale kama mshale, bali mshale hurushwa kwa kutumia chombo kingine kinachoitwa upinde. Upinde ambao unakuwa ni mti ambao unakuwa umetengenezwa ukakunjwa, alafu ukawekwa katikati hapa kama ni kamba au nini, ikakaa pale. Sasa katikati ndio unaweza ukashika huu mshale wako ukabananisha na ile kamba, ukivuta ule na ukiachia namna ile mshale, ndipo unaweza kwa ile spidi utakayoachia ule mshale ndio unaweza ukaenda sasa na ukasababisha madhara ule upande wa pili. Tunaona katika maandiko unaposoma katika kitabu cha Samueli wa pili sura ya 11 ule mstari wa 24, tunaona pale ni ripoti ambayo anayoletewa mfalme Daudi, na wakati palikuwa pana vita kati ya wana wa Israeli na wale wana wa Amon, na Daudi hakuwa amekwenda vitani, lakini sasa yule mjumbe analeta taarifa ya kule kwenye vita, anasema wapiga mishale wakatupiga sisi. Ina maana kwamba wale wajuzi wa kupiga mishale. Kwa hiyo pia hata kwenye mshale kuna ujuzi wa kufanya, kwa sababu usipokuwa mjuzi ule mshale unaweza ukajipiga wewe mwenyewe. Kwa hiyo unaona mwandishi anasema, anazungumza wapiga mishale wakatupiga sisi watumishi wako toka juu ya ukuta, na baadhi ya watumishi wa wafalme wamekufa. Kwa hiyo kumbe tunaona kwamba mishale sio kitu cha kuchezea. Mishale inaua. Mishale inaua, inaweza ikaua. Na mishale mara nyingi imekuwa ikitumika kwa ajili ya kazi kubwa mbili. Kazi ya kwanza ni kwa ajili kwenye kuindia, kupitia kwenye kutumia mshale unaweza ukauvuta na ukampiga mnyama na ukaweza kuamua, kama vile ambavyo mtu anavyotumia risasi, wewe ukatumia mshale na bado yule mtu na bado yule mnyama ukamuua. Lakini kazi ya pili ya mshale pia ni kama ni silaha ambayo kwenye vita, katika kazi ile ile ambayo ukitumia mshale bado unaweza ukawapiga adui zako na ukawa umewamaliza. Sasa mshale huo sasa wakati mwingine hutumika kama kielezo cha silaha za maangamizo ambazo hutumiwa katika vita. Kwa hiyo hiyo mshale huo huo pia wakati mwingine sasa sio tu kule kwenye mshale kama mshale ukitumika kuvuta na kupiga, kuna wakati mwingine mshale huo sasa hutumika kama kielezo kinachoelezea silaha ya maangamizi, au wakati mwingine Hutumika kama kielelezo cha mambo mabaya yanayotumiwa kumpata, yanayotumwa kwa ajili ya kumpata mtu au watu, kama vile njaa, magonjwa, vifo na kadhalika. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kumbe silaha hii anayoizungumzia sasa hapa Mtume Paulo, unatakiwa tuiangalie kwa jicho la pili zaidi. Na hiyo unaweza kusoma pia kwenye kitabu cha Ezekiel sura ile ya 5. Wasomaji wa Ezekiel sura ile ya 5 ule mstari wa 16, tumsikilize Mungu anaongea nini na wana wa Israeli pale ambapo hawakutenda vile ambavyo Mungu alivyotaka wafanye. Maana Mungu anasema hapo nitakapopeleka mishale mibaya ya njaa juu yao. Ina maana kwamba atakapopeleka mishale mibaya ya njaa juu yao. Sasa hapa hazungumzi habari ya mshale kwa maana ule mshale unaovuta hivi, bali anazungumza huo mshale unaovutwa hivyo, lakini katika dhana nyingine ukifananisha madhara yake kama ule mshale unaovutwa hivyo, maana yake sasa panataja mishale mibaya ya njaa juu yao. Tena sio hilo tu, anasema iletaye uharibifu nitakapoipeleka ili kuwaharibu ninyi. Anaongea na wana wa Israeli. Anasema nami nitaiongeza njaa juu yenu. Kumbe unaona basi hapa njaa tayari imeshakuwa kama mshale. Anasema juu yenu tegemeo lenu na mkate nitalivunja. Anasema nami nitapeleka juu yenu njaa na wanyama wabaya, nao watawanyang'anya watu wako na tauni. Unaona kumbe hata magonjwa yanaweza kawa yakalinganishwa pia na mshale. Sasa hebu tuangalie sasa kwa ufupi kwamba matumizi ya neno mshale ya moto hapa jinsi ilivyotumika sasa sio kama mishale ile ambayo itumikayo katika vita ya kuwindia, bali matukio mabaya yenye kuumiza moyo, yenye lengo la kutaka kumwangamiza mtu kiroho na kimwili. Hiyo ndiyo lengo, hilo ndiyo lengo la ile mishale ambayo inayokuwepo, na hilo ndiyo lengo la mwandishi kutaka kuielezea hiyo mishale sasa ni nini, kwamba hiyo mishale ameiweka pale kama ukisha kuwa na imani, maana utakuwa tayari unazuia ile mishale. Tunasoma kwa Ayubu sura ile ya kwanza na ile sura ya pili, unaweza ukaona hiki ambacho Mungu anakisema kwa wana wa Israeli, lakini katika maana ile mishale. Kwa hiyo unaweza kuona Ayubu sura ile ya kwanza, unaona tayari kuna mishale inatumwa, na lengo ile mishale kwa Ayubu ilikuwa sio vile matokeo ya vile vitu vinavyoonekana. Lengo la ile mishale ilikuwa ni kutaka kumtenganisha Ayubu na Mungu wake, au kumfanya Ayubu asiendelee kumtumaini Mungu, au kumfanya Ayubu asiendelee kuwa na Mungu. Ndio hilo lengo. So unaposoma ile sura ya kwanza, unaona mishale ya kwanza inaelekezwa kwa watoto wake. Kwa hiyo watoto wake wote wanakufa. Kufa, kifo cha wale watoto, ni kweli watoto walikufa, lakini mlengwa pale alikuwa ni Ayubu. Mishale ile ilikuwa inafanyika ili kumuumiza Ayubu, kuumia moyo Ayubu, na hatimaye aamue kwamba kutoka sasa basi mimi niachane na Mungu nisiweze kuendelea namna yote ile. Lakini naona kitu mshale ya pili inaelekeza kwenye mali. Alikuwa na ngamia, alikuwa na ng'ombe, alikuwa na vitu vyote. Ile mishale ikaelekezwa kule. Basi lengo halisi yote hiyo bado ilikuwa ni kumuumiza Ayubu. Lakini pia unaona pia bado kuna mashambulizi ya mishale yalifika mpaka kwenye ndoa yake. Kwa unaona Ayubu sasa mke wake anaambia mkufuru Mungu ufe, na hatimaye ile ndoa inavunjika, yule mke anaondoka. Lakini yote hayo ni kutaka tu kumuumiza Ayubu. Ndio maana anaambia mkufuru Mungu ufe. Lengo halisi ni kuumia tu katika mazingira haya. Lakini pia mishale ile bado, mishale ile inaelekezwa kwa marafiki zake. Kina Mtemani wanakuja kama kumtia moyo, lakini bado walikuwa na maneno mbalimbali. Sasa katika maisha sasa kuna mishale mingi ambayo watu wa Mungu tunaipata. Kuna mishale inaelekezwa pengine katika familia yako, au pengine unaonitazama sasa, kuna mishale imeelekezwa kwako katika familia yako, imeelekezwa kwako katika ndoa yako. Ndoa yako haijawa vizuri, ndoa yako inayumba, na pengine kama ni mke umeshafukuzwa na mume wako, hiyo ndio mishale yenye moto. Na pengine imeelekezwa wewe ni mwanaume, pengine mke wako amekukimbia, hiyo ndio mishale yenye moto. Na pengine wewe ni mwanafunzi, masomo yanakukataa, kuna hali ni ngumu, kila ukijitahidi mambo hayaendi, hiyo ndio mishale yenye moto. Pengine wewe ni mfanyakazi pale kazini unapojitahidi kufanya kazi lakini hueleweki, na pengine hata kazi umekushafukuzwa, na pengine hata kazi huna, katika mazingira magumu na magani. Na ina maana kwamba ili tuweze kutoka hapo ulipo, ili uweze kuzuia sasa hii mishale ambayo inaendelea kukusumbua, ili uweze kuifiisha hiyo mishale ambayo inakusumbua, Ni silaha ya ngao ya imani pekee ambayo inaweza ikazuia hayo mashambulizi katika ndoa yako, mashambulizi katika kazi yako, mashambulizi katika mwili wako. Unaona Ayubu alipata mashambulizi ya mwili mzima, ulikuwa na majipu yote yalikuwa ni mashambulizi ya mishale, mashambulizi katika maeneo yote yale. Unahitaji sasa uvae ngao ya imani au utwae ngao ya imani, na ile ili kuweza kuzuia sasa mishale yote, hata kama ile mishale itakuwa imepita ikaonekana imefanya kitu fulani, lakini yale madhara ya wewe kumwacha Mungu hayataweza kutokea. Hata kama itatokea pengine ndoa yako imevunjika, lakini madhara ambayo yaliyokusudiwa, ambayo ilikuwa wewe kukuachanisha na Mungu, yale pia hayawezi kutokea. Kwa hiyo haya ndio mazingira halisi ambayo yanaonekana katika hayo. Sasa twende tuangalie ufafanuzi wa lile neno la mwisho linalosema mwovu, kwamba mwovu sasa ni nani? Kumbuka kwamba hili ni jambo la nne. Tumekushaangalia jambo la kwanza, tumeangalia ngao ni nini, tumeangalia jambo la pili, tumeweza kuangalia imani ni nini, tumeangalia jambo la tatu, tumeweza kujua kwamba sasa mishale ni nini, na sasa mwovu. Kumbuka kwamba mishale ya moto ya yule mwovu. Sasa huyu mwovu ni nani? Kwamba mwovu ni nani? Kwamba neno mwovu ambalo limetumika hapa katika kitabu hiki cha Waefeso linatumika kumuelezea adui aliye upande wa pili, ambaye mwenye nia ovu dhidi ya wana wa Mungu. Huyo ndio mwovu, ndio maana anaitwa mwovu, kwa maana yake kwamba ni adui mwenye nia ovu ambayo iko pale kutaka kukushambulia wewe. Kwenye Waefeso 6:11-12 inasema vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa hiyo tunaona huyu shetani hapa anatamka kwamba ni mwovu, lakini sio hilo tena, anasema kwa maana, ule mstari wa 12 sasa anasema kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka na wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba vita vyetu sisi vinapiganwa katika ulimwengu wa roho, japokuwa matokeo wakati mwingine yanaonekana katika ulimwengu wa kawaida. Unaweza ukawa hapo ulipo unaumwa, lakini hiyo ni vita ambayo imepiganwa rohoni, lakini huo ugonjwa unaokusumbua ni matokeo tu yanayoonekana katika mwili wako, lakini ukweli hiyo vita inakopigana inapiganwa kule, yani kule rohoni. Hiyo ndio vita iko pale. Sasa huko rohoni ndiko ambako yuko huyo adui, na huyo adui sasa anaelekeza mashambulizi, anaelekeza mishale kwako, ili tu kwamba kwa lengo moja tu kwamba wewe uachane na Mungu. Kwa lengo moja tu ni kwamba wewe useme basi masuala ya mimi na Mungu yaishie wapi. Nataka nikutie moyo ndugu yangu, endelea mbele, songa mbele. Pamoja na kwamba muovu ibilisi yupo, pamoja na kwamba matatizo hayo yote yanayokuzunguka yapo, lakini wewe songa mbele. Tuangalie sasa sehemu ile ya pili ya somo letu. Kumbuka tumeanza hiyo sehemu ya kwanza, tumeangalia ufafanuzi wa maneno mbalimbali. Tuangalie sehemu ya pili, tuangalie sasa ule umuhimu wa kutoa ngao ya imani. Kuna umuhimu gani sasa? Kumbuka somo letu linasema umuhimu wa kuvaa silaha za Mungu. Kumbuka hiyo ndiyo kichwa cha somo letu. Je, kuna umuhimu gani wa kuvaa silaha za Mungu? Sasa hapa tunaangalia ule umuhimu wa kuvaa au kuitwaa au kuitumia hii ngao ya imani. Je, kuna umuhimu gani? Sasa tunaangalia kwamba wakati Mtume Paulo akiandika nyaraka hizi, kwa askari yoyote mwenye akili timamu alikuwa asingeweza kuhatarisha maisha yake kwa kwenda vitani bila kujihami kwa kutoa ngao mikononi mwake, kwamba ilikuwa ni lazima. Kwa hiyo tunaweza kuona kwamba habari ya ngao ilikuwa ni kitu ambacho ni cha lazima, kwamba askari anapoenda vitani, apende asipende, lazima aweze kuitwaa ngao ya imani. Yaani ilikuwa lazima achukue ngao ili aweze kwenda kule vitani. Kwa hiyo tunaweza kuona katika mazingira hayo. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima afanye hapo. Nimekwambia hata mpaka leo kuna baadhi ya makabila ambayo bado wanatumia zile silaha za jadi. Ukienda mfano kama Wamang'ati wanatumia silaha za jadi, ukienda kwa Wamasai wanatumia silaha za jadi. Sasa makabila hayo lazima wanakuwa na hizo silaha, lazima watakuwa na hizo ngao ambazo zinawasaidia wanapokuwa pale vitani kujua wanafanyaje. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima. Sasa kama ilikuwa ni lazima kwa askari, utagundua kwamba kumbe ni lazima hata sisi pia kuweza kuzivaa hizi silaha, kwamba ni lazima na sisi pia tuvae silaha au tutwae ngao ya imani kama ilivyokuwa vile. Kwa nini?
Kwamba unapaswa kutambua, kila muamini unapaswa kutambua kwamba wewe upo katika uwanja wa mapambano. Wewe upo, yani uko vitani, kwamba kila muamini unapaswa ujue kwamba wewe upo vitani, kama vile ambavyo kwa yule askari ambaye yuko kwenye uwanja wa mapambano kule, katika mapambano ya kimwili, wewe upo katika mapambano ya kiroho. Tunasoma kwenye Timotheo wa kwanza 6:12, anasema piga vita vile vizuri vya imani. Kwa hiyo ina maana kwamba kumbe kuna vita vizuri vya imani. Kwa hiyo kuna swala zima, kuna vita vizuri vya kuitetea ile imani. Kwa hiyo maana yake hii, kwa mazingira mengine, maana yake ni kwamba usipotwaa silaha ya ngao ya imani kwako na yani kwetu sisi, usipoitwaa ile ngao ya imani ukaitumia ile ngao ya imani, maana yake ni lazima utapigwa, lazima utapata mashambulizi, na mwisho wa siku huwezi kuendelea, lazima pia utapigwa. Kwa hiyo naomba kwamba kila itwapo leo unapaswa ikuze imani yako kwa kuitwaa hiyo ngao ya imani ili kwamba uweze kuwa salama. Unaposoma Yeremia sura ile ya 5, sura ile ya Yeremia sura ya 51 ule mstari wa 11, unasikia Biblia inasema inoeni hiyo mishale, zishikeni ngao kwa nguvu. Kwa hiyo tunaona kwamba wanaambia wale askari kwamba wanoe mishale, lakini sio tu kunoa mishale, wanapaswa kuishika ngao kwa nguvu. Kwa hiyo kumbe swala la kushika ngao ni swala lazima, shika kwa nguvu ngao yako ya imani. Hicho ndio kitu cha msingi. Lakini pia jambo la pili, tambua kwamba adui yako shetani anakutafuta mchana na usiku ili kukuangamiza kiroho na mwili kwa kutumia mishale ya moto. Hicho ndio kitu cha msingi unatakiwa ukijue, kwamba huyu adui shetani ni wakati wote yeye anakutafuta kwa nguvu zote. Kwamba unaposoma Petro wa kwanza sura ile ya 5 unasema muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi ni kama simba angurumaye ambaye yeye huzunguka zunguka akitafuta mtu aweze kummeza. Kwa hiyo unaweza kugundua kwamba utambue kwamba pamoja na kwamba unaweza wewe usijijue, lakini huyu adui yako shetani yeye anakutafuta muda wote kwa ajili tu ya kutaka kukuangamiza na kukufanya wewe usiweze kuendelea kiroho, lakini pia hata kukuangamiza kiroho na kimwili. Sasa lakini jambo lingine uelewe kwamba ili kuifikisha hiyo mishale kwetu sisi kwa shetani, shetani hutumia, yani ili kuifikisha hiyo mishale shetani kwetu sisi hutumia silaha za kisasa zenye nguvu sana kuweza kumchanganya kila mwenye haki, bila kujali huyu mwenye haki ana cheo gani au ana huduma gani. Unaweza kuwa mwenye haki wewe ni mchungaji kanisani, unaweza kuwa mwenye haki ni mzee wa kanisa, unaweza kuwa mwenye haki wewe una huduma mbalimbali, lakini huyu adui shetani anahakikisha anatumia silaha za mishale yenye nguvu, yenye moto, yenye moto, yenye sumu, kuhakikisha kwamba anakusambaratisha. Na silaha kubwa anazozitumia ni majaribu na ndugu yake anaitwa vishawishi, kwamba hizi ni silaha ambazo Ibilisi anazitumia sana. Lazima ataleta kwako vishawishi, ataleta kwako majaribu, ataleta yote hayo. Lengo kubwa ni kutaka kukudhoofisha wewe kiroho. Lengo kubwa ni kutaka kukumaliza kiroho ili usifike mbali. Tunasoma haya Matendo ya Mitume sura ile ya 7, kusoma kwa ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 20, unaona jinsi gani ambavyo wale watu walivyomuinukia Stefano na kumpiga mawe na kumdhuru. Ile yote ilikuwa ni mishale ya moto na zana za majaribu zilielekezwa kwa Stefano. Lakini tunachoweza kumshukuru Mungu, kilichomsaidia Stefano, alitumia ngao ya imani na kuweza kuizima. Unaposoma Matendo ya Mitume sura ya 7:55 unaweza ukaona kitu gani ambacho Stefano anakiongea pale. Lakini yeye, Biblia inasema, lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akauona utukufu wa Mungu. Kwa unaweza kaona kila ambacho wanapompiga mawe, yeye kwa kutumia ile ngao ya imani alikuwa anauona utukufu wa Mungu. Wao wanafikiri kwamba wanamdhuru yeye, lakini yeye alikuwa ameshajikinga na ile ngao ya imani, amejaa Roho na ngao ya imani iko pale, alikuwa anajikinga. Kwa hiyo mpaka anauona ule utukufu wa Mungu, na anamaliza kwamba na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu. Kwa hiyo mpaka anamuona hata Yesu pia akiwa amesimama mkono wa kuume wa Mungu. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba hii ngao ya imani ni ya muhimu sana kwako wewe kuweza kuvaa ili uweze kuishinda ile mishale ya shetani. Kwamba elewa kwamba jambo lingine nataka nimalizie hapo kwenye kipengele hicho cha umuhimu wa kuvaa silaha ya ngao ya imani, kwamba elewa kwamba shetani ataleta kwako mambo ya kuogofya. Labda hicho ni kitu lazima ukielewe.
Kama hajayaleta kwako, basi akishaelewa kwamba atayaleta kwako. Lakini yote hayo kwa lengo la kutaka kukuvunja moyo, kwa lengo la kutaka kukuzuia wewe usiendelee na wokovu, kwa lengo la kutaka kushikilia sana kwamba uache kuendelea mbele. Lakini unachotakiwa kwamba hebu wewe shikilia sana wokovu wako ulionao na kusimama kupitia kusimama katika imani. Hapo ndipo utakapoweza. Ukisoma kile kitabu cha Ufunuo sura ile ya 3 ule mstari wa 11, unaweza kuona Biblia pale inasema kwamba naja upesi, shika sana ulichonacho asije mtu akatwaa taji yako. Kwa hiyo kumbe tunatakiwa tushike sana. Ushike sana nini? Kama ambavyo tumejifunza pale juu, shika sana imani, shika sana ngao ya imani. Maana yake hapa pia shika sana imani, shika sana wokovu ulionao. Na hicho ukiushika sana kupitia katika imani wokovu ulionao, maana yake adui hawezi kutwaa ule wokovu wako. Sasa nimeshaongea mambo mengi na nataka nifike pale kwenye hitimisho la somo hili, lakini nitakuwa sijakufikisha pale mahali ambapo kama sitakueleza namna gani unaweza kutoa ile ngao ya imani. Kama sitakueleza hapo, basi nitakuwa sijakusaidia. Tunaweza kuitoa ngao ya imani kwa kufanya mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza, unaweza ukatwaa ngao ya imani kwa kusimama imara, kwa kumtegemea Mungu pale unapopita katika majaribu. Hiyo ni ile sehemu ya kwanza, kwamba unaweza ukaitwaa pale ambapo utasimama imara na kumtegemea Mungu pale unapopita katika majaribu. Mtegemee Mungu unapopita katika majaribu magumu, kwamba usipoteze muda kumtegemea mwanadamu bali mtegemee Mungu. Usipoteze muda chochote kile, tambua kwamba kuvaa ngao ya imani kwako wewe ni kumtegemea Mungu. Kuvaa ngao ya imani kwako wewe ni kumtumaini Mungu. Kuvaa ngao ya imani kwako wewe ni kumshika Mungu. Hapo ndipo ambapo utakapoweza kuweza kufanya, hapo ndipo utakapoweza kuweza kushinda hiyo vita ambayo inayokusumbua. Tunasoma katika Yeremia sura ya 17 na ule mstari wa 5, Biblia inasema, Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Mungu. Kwa hiyo kumbe unaweza kuona kwamba kumbe amelaaniwa mtu ambaye amtegemee, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga. Sasa kinga ni nini? Kama tulivyosema, ngao kazi yake ni kukinga mishale ya nani? Mishale ya shetani. Kwa hiyo sasa hapa anaposema yule amfanyie mwanadamu kuwa kinga, maana yake kwa neno lingine anaweza akasema amfanyaye mwanadamu kuwa ngao yake. Kwamba kumbe ngao yetu sisi ya imani lazima tushike katika imani ya kumtumaini Mungu. Hapo ndipo ambapo tunapoweza kufika ile mishale yote. Tunasoma pia kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 8 ule mstari wa 43 mpaka 48. Unaweza kuona pale kuna mwanamke mmoja ambaye alitokwa na damu kwa zaidi ya miaka 12, alikuwa akitokwa na damu, yuko pale na amehangaika, ilikuwa ni mishale, amepigwa mishale kila mahali, anatokwa na damu, anajitahidi kila alichofanya, ameuza alichonacho, ilishindikana. Lakini yeye aliamua kitu kimoja, kwamba mimi sasa uponyaji wangu uko kwa Yesu. Akaelekeza imani yake kwa Yesu, akamtumaini Yesu, na akasema mimi nitashika pindo la vazi la Bwana Yesu. Nikishika pindo la vazi la Bwana Yesu bila kuliachia kwa nguvu zote, hakika nitapona. Kwa imani nitapona. Unaweza kuona ndicho ambacho kilichotokea. Unaposoma ule mstari sasa ambao anamalizia Yesu pale, anasema kwamba akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani. Maana kwamba kumbe imani ndiyo iliyomfanya yule dada aweze kufunguliwa na kuweza kuponywa. Hiyo namba moja. Kwa hivyo tunaweza tukatoa ngao ya imani kwa kumtegemea Mungu. Lakini pia unaweza ukatoa ngao ya imani kwa kuikuza imani yako kila itwapo leo. Hiyo pia utakuwa unatoa ngao ya imani pale ambapo utakuwa unaikuza ile imani yako kila itwapo leo, kwamba unaweza kuikuza ile imani yako. Kwa nini? Tunaona kwamba imani ni kitu ambacho ni kama kitu kinachozaliwa, inaanza katika hali ndogo na inazidi kukua. Kwa imani ya mtu, ndio maana tunasema kuna imani ndogo, kuna imani kubwa. Sasa imani ni kitu ambacho kinachoweza kukua. Kwa sasa mwenye kuikuza imani sio mtu mwingine. Mwenye kuikuza imani ni wewe mwenyewe. Sasa unapoikuza ile imani yako, itakusaidia pale yanapokuja majaribu, itakusaidia pale mishale inapokuwa inakuja, hutaweza kutetereka pale utakapokuwa umekuza imani yako. Sasa Utakuza imani yako moja kwa kusoma neno la Mungu kila siku, utakuwa unakuza imani yako pale unaposoma neno la Mungu, lakini pia utakuza imani yako kwa kudumu katika maombi. Pale unapodumu katika maombi, pia utakuwa unakuza maombi yako, utakuwa unakuza imani yako, lakini pia utaikuza imani yako pale ambapo utakapokuwa unasikiliza shuhuda mbalimbali. Shuhuda, nataka nitumie neno fulani hapa, shuhuda chanya, zile shuhuda chanya zenye kujenga, za kufanikiwa, za kuonyesha ushindi dhidi ya shetani. Hapo utakuwa unakuza imani yako unaposikia habari ya shuhuda chanya, mtu ambapo alipita katika shida na Mungu akamvusha, pale unazidi kuikuza imani yako. Mungu akubariki mpendwa mtazamaji wangu. Mimi niishie hapo katika siku ya leo, na niishie hapo katika somo la siku hii ya leo, silaha ambayo ya kutoa ngao ya imani. Lakini kumbuka kwamba katika mfululizo wa somo hili, wiki lijalo tutaendelea tena, ipokeeni chepeo ya wokovu katika Efeso sura ya 6 ule mstari, tutakwenda kule mstari wa 17a, tutakuwa tunamaliza pale. Mungu akubariki sana. Sasa napotaka kuhitimisha somo hili, nataka nifanye maombi pamoja na wewe, ili basi Mungu awe pamoja na wewe sasa utakapokuwa ukiendelea kulifanyia kazi somo hili tena, na nakuachia assignment tena, nakuachia kazi tena. Hebu kaifanye kazi hii tena wiki nzima. Tunapokutana wiki ijayo, basi uwe una kitu cha tofauti. Basi nataka tufanye maombi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru Mungu kwa ajili ya muda huu mzuri. Umenipa huyu ndugu ambaye ananisikiliza sasa kwa wakati huu kupitia katika kingamuzi mbalimbali, kupitia katika simu, kupitia katika channel za mitandao ya kijamii, kupitia katika television, TV na maeneo yote. Bwana Yesu, nakushukuru kwa kuniwezesha kuweza kumfikia kwa wakati huu. Naomba Bwana, kila aliyelisikia neno hili basi ukaweze kumsaidia ili akaweze kuitwaa ngao ya imani. Wako watu wanapita katika shida mbalimbali. Wako watu ambao wamejeruhiwa na mishale yenye moto ya yule adui hata mpaka sasa. Wengine wamejeruhiwa katika ndoa zao, wengine wamejeruhiwa katika kazi zao, wengine wamejeruhiwa katika masomo yao, wengine wamejeruhiwa katika maisha yao, wengine wamejeruhiwa katika biashara zao, wengine wamejeruhiwa katika maeneo mbalimbali. Bwana Yesu, naomba sasa, Bwana, ukawaponye, na zaidi yote Mungu wakajifunze kikamilifu somo hili na kulitendea kazi, ili ya kwamba kupitia katika ngao ya imani Bwana kila mmoja ukapate kwenda kumfungua. Ni katika jina la Yesu Baba ninaomba na kushukuru, amen. Ndugu yangu, sikuachi hivi hivi, bado nazidi kukaribisha. Karibu Iringa Central Church, Iringa Central Church au TAG ICC. Tuko katika eneo la Lugalo, tunakukaribisha sana katika ibada mbalimbali za hapa kanisani. Tuna ibada siku ya Jumapili, tuna ibada siku ya Jumatano, tuna ibada siku za Jumapili, tuna siku za Ijumaa. Nakukaribisha sana. Na kwa huduma mbalimbali za maombi na maombezi, basi wasiliana pamoja na sisi. Na simu yangu naomba nikutajie sasa, kama unaweza kuiandika basi utaweza kuiandika, lakini pia itakuwa inapita katika skrini yako hapo. Simu yangu ni 0767 354 777. Mungu akubariki, tuonane wakati mwingine.